Nyoka hawezi kumng'ata mtu kama hajafanya maandalizi. Simba unaweza ukampita kama hajafanya maandalizi. Kitu chochote ili kitokeze jambo kinahitaji maandalizi, kuwa katika mazingira fulani ya tukio fulani, ufanye maandalizi. Fanya maandalizi ili upate kitu bora. Mhubiri mzuri huandaa moyo wake kumwambia Mungu ampe kitu cha kufanya, halafu ndio unaingia huko ndani sasa unaanza kutafuta mistari, lakini kitu unacho kutoka moyoni mwako. Jambo lolote linahitaji maandalizi ya uhakika. Kama hauna uhakika, hauna wafanye maandalizi, utaferi tu. Huwezi kuchukua tenda ya kushona nguo za watu, hauna nyuzi za kutosha, hauna mafuta. Huwezi kuwakusanya watu, haujafanya maandalizi ya neno utakalowaambia. Kwa hivyo Mungu anachotaka, anataka watu wawe katika uwepo wake kabla hawajafanya kitu chochote, wawe katika uwepo wa kitu hicho. Ukisha kuwa katika uwepo huo, utakapoachilia vitu vikidakwa, vinabadilisha mfumo wa maisha ya watu. Vitu havitakiwi kutoka kwenye kitabu, vitu vinatakiwa kutoka hapa ili viingie hapa. Ndio maana watu wanasema nimevunjika moyo, na ndio maana Yesu anasema waliovunjika moyo kuwaganga, kuwaponya. Moyo wako hauwezi kuvunjwa na akili. Maisha yako hayawezi kuwa maskini kwa sababu ya akili. Roho ya umaskini ikitua na ikakugandamiza akili yako, hata kama ungefurukuta ukawa askofu vipi, utatembea ukiwa na cheo cha uaskofu, lakini kimsingi ni kwamba umegandamizwa. Na mtu akikuelewa, mtu anaishi maisha magumu hata akiwa askofu, ukimkazia macho unajua huyu askofu amepigwa. Na ukihubiri watu ukiwa umepigwa na wao wanapigwa, lakini ukihubiri watu ukiwa umefunguliwa, umati mzima unafunguliwa. Nasimama katikati yenu kutangaza ufunguo wa watu wote walioko hapa. Pokeeni ufunguo wa maisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tukae. Haiwezekani katika maisha wewe usijidanganye kwamba ili uhubiri vizuri lazima uwe tajiri. Unakuwa katika ule uwepo wa kuitwa. Swala la fedha, it doesn't matter. Swala la elimu ni matokeo, kama vile mtu mwenye kuwa na fedha. Lakini je, uko katika hali gani? Uko katika uwepo gani? Hebu nikupe mfano mmoja ambao wewe mwenyewe unafahamu. Mgonjwa yeyote ili awe mgonjwa huwa anakuwa katika hali ya ugonjwa, na ukimwangalia ni mgonjwa, na ukimgusa unasikia mwili wake una joto la ugonjwa. Sijui nazungumza na watu wawili hapa, na mwanamke hapa. Yaani ukimwona mgonjwa unajua huyu hapa, this guy is very sick. Kwa nini? Kwa sababu ukimwangalia tu unamwona kabisa huyu ni mgonjwa na yuko kwenye hali ya ugonjwa. Ndio maana Yesu anasema alimkuta mtu ambaye yuko katika hali, umesikia hicho Kiswahili? Katika hali, sema katika hali ya kufa. Yaani unamwona mtu yuko katika hali ya kufa na unajua kabisa, mimi kuna watu nimepishana nao, nasalimiana nao, unaona huu mwaka haumalizi. Ukimwangalia ni mtumishi wa Mungu lakini yuko katika hali ya kufa. Kuna mtu nikimtazama macho yake naona huyu mama, huyu baba, kuna vitu vinakwenda kuota kwenye macho yake. Ninafuta hiyo kitu, haitakayejitokeze kwako tena. Famasiala wewe. Na nikifuta nimefuta.
Ndio maana nimesema nakwambia, haleluya. Ndio maana nimesema nina zawadi. Na tumesoma Biblia inasema kuna mahali Mungu aliagiza watu wapewe zawadi ya asali. Na mtu mmoja anasema nilipoionja asali macho yangu yakatiwa nuru. Nataka watu ambao wanateseka sana na CBBRT, kwenda kusafisha macho kila siku, wanakuangua, mara unaingiziwa vitu vingine, unatamani kuwekewa jicho la paka. Nitakupa kesho asali, kesho zawadi. Na hiyo asali ukilamba utakuwa unaona maisha yamenyoka namna hii. Adui yako hata katiza, ukatae au ukubali kwa lazima, ndio utasalimika. Kama hutaki acha, tutapimana kwenye maisha. Unafikiri kulazimisha? Kama hutaki acha, tutapimana kwenye maisha. Niko katika hali ya tukio fulani ambalo nalisikia. Sijasimama hapa kwa ajili ya kukuchekesha au kukuencourage tu. Nimesimama hapa kuuganga moyo wako, kuondoa majeraha yaliyoko katika moyo wako. Nitakapoiruhusu hiyo nguvu, utashangaa inakwenda hivi ndani ya mwili wako. Utasikia kuanzia kwenye miguu, kuanzia kwenye kichwa, kama kuna kitu kinatoka kwenye mwili, unavuliwa hivi. Wow. Hallelujah. Utaanza kuruka. Inua mikono yako juu, sema napokea utukufu wa Mungu Baba ushuke juu yangu. Sema mara mbili, ushuke. Ushuke. Niangalie. Ninairuhusu hiyo nguvu sasa itembee kwenu. Yes. Hiyo. Unasikia hiyo? Inakwenda inavuma. Inakwenda inavuma, inavuma hiyo. Inavuma inaenda. Na iachilia hiyo nguvu inakwenda. Na iachilia hiyo nguvu inakwenda. Ukisikia imekuzidia unapiga magoti. Hiyo nguvu inakwenda kwa spidi. The power of Holy Ghost is working now. Kuna nguvu inatembea, naisikia. Kuna nguvu inatembea. Reconciling kadi ya mapa inje la mapa ya selila. Reconciling kadi moto mkali. Wow. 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 Naiona nguvu, mwili wako wote umewaka. The way nguvu inavyotembea utasikia inahama kwa mtu mwingine mpaka kwa mtu. Inatembea, inatembea. Liliko saa kama manda. Liliko saa kama manda gorilla. Unasikia mwili wako unapofunguliwa, unasikia mwili wako unapokuwa mwepesi. Hiyo ni nguvu inatembea. Yes. Watu wanaruka, wanafunguliwa namna hiyo. Glory to be Jesus.